Hii wazee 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 wazee, uko nami mchambuzi wako wa nguvu kabisa katika mchezo wa madrafti, na leo tunakuja kuangazia ujio wa bingwa Dodoma baada ya kuzinduka tena. E bwana, tunajua kabisa bingwa Dodoma huyu ni mwalimu anafundisha katika shule na muda mwingi anakuwa hayupo kwenye mabao kwa sababu anakuwa bize na shule, lakini sasa shule zimefungwa na yeye anasema kwamba katika kipindi hiki cha likizo anataka kushenyenta watu kwenye mchezo wa madraftinga.
Hawa wananishinda kwa sababu wanacheza kila siku. Mimi nacheza likizo hadi likizo, lakini kama mimi naamua nayatolea macho mabao, hawa bado watoto wa...
Bingwa wa Dodoma alipoteza mapambano mengi sana pale mwishoni, ambapo mashabiki wake wengi walifadhaika sana na wengi wakawa wamekata tamaa kwa sababu kila mechi alizocheza pale mwishoni alikuwa akipoteza. Kwa Dogo Ali alipoteza mechi karibia mara tatu, akapoteza mechi kwa Kwata, kitu ambacho wengi hawakutegemea. Pia alikuja kupoteza ushindi kwa Mwafyale aka Mobimba. Lakini sasa inaonekana bingwa huyu amerudi upya, na katika mechi zake ambazo amepewa karibia zote amezishinda kwa kishindo kikubwa. Na mechi big mechi ambayo tutaziongelea kwa hapa sasa hivi, mechi nambari 1 ni mechi kati ya Simba na bingwa wa dunia, mzee wa watu huru wanamuita mzee Noeli na Maloe, mchezaji mkubwa kabisa huyu katika madrafti nchini Tanzania, ambaye amekuwa na uhasimu mkubwa sana na Ronaldo CR7 Chainsaw. Uhasimu wao ni mkubwa sana. Lakini mechi ambayo ilichezwa, Simba wa Kongwa alitoka na ushindi wa goli 2-1 akiibuka kidedea pale katika viwanja vya Msamvu Stand, Land of the Legends.
Pambano lake hapa dhidi ya Profesa Noeli na Maloeba kafanikiwa kumdondosha. E bana, baada ya mechi nyingi sana kupoteza Simba Domu, e bana kaja kuibukia Msamvu. E bana, fundi unazungumziaje kwanza pambano lako? Naona ngoma nyingi sana.
Bwana, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tundu waya. Mimi niliwaambia kabisa leo nilipokuja kwamba nimemwaga mke wangu, ni aidha nife au nichinje mtu. Na niliwaambia kwa sababu watu huru nimewakamia sana, nimewambia watu huwa, maana kuna mtu anaitwa Mzee Noel, kuna kitu kinaitwa kidogo Sisco, kuna mwingine anaitwa Kiwembe. Simba hawezi kuwindwa na watoto, hawezi kuwindwa na wazee, hawezi kuwindwa kwa kiwembe.
Na kwa ushindi huo baada ya kumchakaza mzee Noeli na Maloe, imeonekana imemfurahisha sana CR7 Ronaldo, na amekuwa akitupa madongo mengi sana kwa bingwa Noeli na Maloe. Lakini pia Simba wa Kongwa alitangaza vita dhidi ya watu huru. Lakini pia kumbuka hii vita ya Simba Dom dhidi ya watu huru ipo kwa muda mrefu. Lakini pia mechi nyingine kubwa ambayo ilipigwa ni mechi kati ya Dr. Ali au ambao wengi wamemzoea kwa jina la Dogo Ali dhidi ya Simba wa Kongwa, ambapo masharti ya mchezo huo ilikuwa Simba wa Kongwa ametangulizwa na goli 2 za ushindi, kwamba Simba wa Kongwa katangulizwa na goli 2 za ushindi, kwamba tayari yeye anaongoza goli 2. Kwa hiyo kazi ya Dogo Ali ni kufikia zile goli 2 na kupiga goli zingine. Lakini jambo la kustaajabisha kidogo, mambo yakawa ndivyo sivyo, na mchezo ukaenda upande wa Simba wa Kongwa na kutoka na ushindi wa goli 6-2, ambapo ukijumlisha na zile 2 alizopewa mkononi inakuwa jumla ni goli 8-2.
Wazee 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 wazee. Niko na mtaalam kabisa hapa, mwite Simba Domu mnyama Agrestico, Lion, mtu mwenye njaa bana, alikuwa na pambano lake hapa la kuzuia goli mbili kutoka kwa Dogo Ali Dokta bana, mwisho wa siku kashinda yeye goli 6 ukijumlisha na zile mbili inakuwa mkataba kashinda 8 8 2. Bana fundi, naona umeshinda mkataba wako.
Bwana, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tundu waya. Mimi kiukweli jana baada ya kupewa mkataba huu, na bahati nzuri mke wangu huwa anafuatilia sana mashindano yangu. Aliniambia hizo goli mbili ulizopewa mume wangu mimi nimezichukua nimezihifadhi nyumbani na watoto wako. Kwa hiyo nenda kapambane kama hujapewa goli zozote na alete ushindi. Na ndio kilichokuja kutokea. Na niliwaambia mimi zile goli maana zingerudishwa ibidi tena nipige simu zije kutoka Dodoma. Kwa hiyo niliwaambia hizi goli mimi nimeshaziacha Dodoma, hapa lazima leo mechi nitashinda. Na leo nisingeshinda ningejiona mimi bado niko mbali sana nyuma kabisa. Huyu dogo yale hawezi kunipa mimi mkataba huu. Mimi mchezaji mkubwa, mimi niko level kubwa. Hawa wananishinda kwa sababu wanacheza kila siku. Mimi nacheza likizo hadi likizo. Lakini kama mimi naamua nayatolea macho mabao, hawa bado watoto wadogo kwangu mimi.
Bado Dogo Ali anaamini kwamba ampoteza game yake kisa alikuwa anaingia polini, kwa sababu katoa mkataba Alikuwa analazimisha sehemu ambazo za sare anasaka, mwisho wa siku unapata goli. Vipi sasa unaweza ukamvaa kwenye mkataba wa kawaida, yani mechi ya kawaida, yani ushindi ushindi?
Na kwanza sio kweli, kwa sababu hamna poli lolote ndugu yale aliloingia, labda kama anaongopea watu ambao hawajui mabao. Mimi namwanzishia namfunga sasa poli hilo.
Inawezekana kabisa ukawaza kwa nini Dogo Ali alitoa masharti kama hayo, lakini kama wewe ni mbetiji, hata kama wewe ungekuwa una beti, bila shaka ungempa Dogo Ali. Head to head ilikuwa inasema kwamba mechi tatu zote za mwisho zilizochezwa Simba wa Kongwa alifungwa na Dogo Ali, na vita yao ilianzia pale Msamvu, ikafanyiwa ile mechi pale pale Msamvu, lakini pia kuna mechi ikaja kuchezewa hapa Dodoma na matokeo yote Simba wa Kongwa alifungwa. Hicho ndicho kilichompa ushujaa wa Dogo Ali kuweka masharti mazito kama hayo ambayo leo yalimsaliti.
Kuna mapambano yake hapa na Simba Dom, pambano la mkataba ambao tumeita mkataba wa maajabu. Simba Dom azuie goli mbili, lakini mwisho wa siku bingwa kashindwa kumtoa Simba Dom kwenye reli. Mwisho wa siku kapoteza goli 6-2. Bwana fundi, unazungumzaje kwanza pambano lako hili?
Pambano lilikuwa vizuri, mpinzani leo amecheza vizuri. Alafu ukizingatia nilimtanguliza, kwa hivyo inabidi mabao hata sare inabidi nilazimishe. Kwa sababu nimemtanguliza afu na yeye alikuwa anacheza vizuri. Kwa amecheza vizuri,